Raia watatu wa Marekani wenye asili ya Kenya na Somalia wameshitakiwa kwa makosa ya kulisaidia kundi la kigaidi la Islamic State. Maafisa wametangaza leo walikamatwa katika mji wa Grand Rapids, Michigan. Wanaume hao watatu ndugu wanaodhaniwa kuwa na umri wa kati ya miaka 20 wanashutumiwa kurekodi video zinazoahidi utiifu wao kwa ISIS wakijadili uwezekano wa kufanya shambulizi kwa kutumia gari hapa Marekani kama mmoja wao atashindwa kusafiri nje ya nchi kuungana na kundi hilo. Walikamatwa Jumatatu katika uwanja wa ndege wa Gerald Ford katika mji huo. Vijana hao ni Muse Abdikadir Muse ambaye pia anajulikana kwa jina la Muse Muse. Wengine waliokamatwa ni kaka yake Muse Muhammad Abdikadir Muse na nduguye mwingine Mohamed Salat Haji. Rais Uhuru Kenyatta na waziri wa masuala ndani ya Kenya Fred Matiang'i wanakutana na viongozi wa mashirika mbalimbali ya kijamii na kidini kusukuma sera ya usalama mashinani. Tuungane na mwandishi wetu kutoka Mombasa, Amina Chombo, atuarifu zaidi.
Wiki moja baada ya shambulizi la kigaidi lililoua watu 21 katika jumba la Dusit 2 jijini Nairobi, serikali imeanza kuangazia upya sera ya usalama. Viongozi wa vitengo mbalimbali vya usalama nchini wamekutana kabla ya kuanza kutekeleza mapendekezo kadhaa kuimarisha usalama. Miongoni mwa masuala yanayoangaziwa ni mshikamano wa vitengo vya usalama, sheria za kumiliki bunduki, mpango wa nyumba kumi pamoja na mafunzo ya kukabiliana na itikadi kali miongoni mwa vijana.
My administration will complete a central master population database.
Serikali yangu itaandaa orodha ya kitaifa katika mfumo wa dijitali ambayo itatoa taarifa kuhusu Wakenya wote na hata wale wa kigeni ambao wako hapa nchini.
Rais Kenyatta amesisitiza umuhimu wa kuangazia elimu, ajira kwa vijana, maendeleo na pia kukabiliana na ufisadi chini ya sera zake nne muhimu kwa taifa. Majimbo yote 47 nchini yanahitajika kubuni mipangilio ya kukabiliana na kuenezwa kwa itikadi kali miongoni mwa vijana. Serikali pia imebuni mfumo wa kidijitali kuwatambua wamiliki wa bunduki. Waziri wa usalama wa ndani ya nchi Fred Matiang'i ametangaza masharti hayo na kufanya mabadiliko ya viongozi wa vitengo vya usalama.
Everyone who holds a firearm in Kenya.
Kila anayemiliki bunduki nchini anahitaji kuwa na kadi hii kuwatambulisha. Nafahamu kuna wale wamekwenda kortini, lakini kuna wale ambao hawana lalama.
Maafisa hao wa usalama watakutana na viongozi wa mashirika mbalimbali ya kijamii na kidini kusukuma sera ya usalama mashinani. Hayo yanajiri huku washukiwa wanne waliokuwa kwenye orodha ya polisi ya watu wanaosakwa kuhusiana na shambulizi la Nairobi wakijisalimisha. Maafisa wa polisi wa kukabiliana na ugaidi wanaendelea na uchunguzi kuwatafuta wahusika zaidi. Amina Chombo, VOA, Mombasa.